Aisha, mbebe umpeleke akanywe maji kwanza. Na wewe mbebe baba mpeleke kule akapumzike. Ni wengine mnaweza mkaendelea na majukumu yenu. Shaibu, wewe baki. Subiri tupigie ambulance. Eh, halo. Tunaomba mje hapa chuoni kwetu. Kuna dharura imetokea sasa hivi. Ya. Eh. Sasa hivi. Sawa, msichelewe. Okay. Nakuja hapo njiani.
Karibu. Karibuni. Shaibu, karibu. Naona una ugeni. Karibu. Karibu sana mwanangu. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante mama.
Jisikieni mpo nyumbani.
Mama, huu ndio ugeni wako. Na hata hivyo huu ndio mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa.
Ukubwa huo! Ha! Shaibu, umekuwa kiasi hicho mwanangu, umefikia hatua ya kuniletea mkamwana nyumbani. Ah. Yaani nimejua kufurahi leo. Karibu sana binti yangu.
Asante.
Shaibu, kamwangalizie mgeni soda.
Hapana mama, mimi tayari kunywa, kaninunulia Shaibu.
Kweli?
Kaninunulia Shaibu ndio.
Kweli?
Mm.
Ah. Yaani nimejua kufurahi leo. Karibu sana binti yangu.
Asante mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zena.
Da! Shaibu, ina maana kumwambia kama hilo jina la Zena ni jina la marehemu bibi yako?
Sijamwambia na sikuhitaji kumwambia kwa sababu ni surprise.
Jamani, na kama surprise. Ah, umejua kuni surprise. Karibu sana binti yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante mama.
Niambie mwanangu. Umetokea kijiji gani mwanangu?
Natokea kijiji cha Likwanza. Vipi mama?
Koma wewe. Naomba nyanyua ngwambala zako na utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Kwenda hapa, toka hapa. Pumbavu wewe. Na usikanyage tena hapa. Tena marufuku kukanyaga nyumba hii. Umenielewa wewe?
Mama, huyu ndo mwanamke ambaye ninampenda, ambaye namuhitaji pia. Kwa mama akiondoka na mimi naondoka pia.
Shaibu, mimi ni mama yako na ninajua uchungu wako. Huyu mwanamke si sahihi kwako.
Shaibu, anachoongea mama yako ni cha kweli. Siku Shani yupo hai. Na hata hivyo kaniagiza nije kumfuata Shaibu ili ledi aende kumpa msaada. Shani yupo kwenye kifungo. Na kingine, Shaibu sio binadamu wa kawaida. Ni cha kweli au sio cha kweli?
Hilo ni kweli. Shaibu, mimi sio mama yako mzazi kama ulivyokuwa unafikiria.
Mdogo wangu, naomba nisaidie mdogo wangu. Hapo unaponiona nipo katika matatizo makubwa sana. Kwa niko naomba unisaidie kumlea mtoto. Tafadhali naomba mshike basi. Mshike, usimwogope. Uwe mtoto usiishi naye katika kijiji hiki. Nenda kaishi naye katika kijiji cha OTENZA. Kingine, huyu mtoto mpe jina la Shaibu. Nenda, nenda. Naitwa Shani.
Anachoongea huyu binti yupo sahihi.
Mama, huyo ndo unajua mamangu fika. Huyo mama mwingine katokea wapi mamangu?
Zena, nipo radhi uongozane na Shaibu ili kwenda kumsaidia mama yake, na mimi nitakuwa pamoja na nyie bega kwa bega.
Thamini jasho lako, pambana kwenye haki yako. Kushindwa ni mwiko na depend maybe kuhusu mshiko da. Staki shali kama ukonga, lazima tujazali japo ajali hazina kinga.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, ile umekoma.
Shani, unataka tukufanyie kitu gani? Tumekuacha uhuru, tumekupa uhuru utembee, ufanye shughuli zako. Leo Shani unataka kunikimbia? Unanikimbia mimi?
Kutoroka? Nikutoroke ili iweje? Ina maana shughuli zangu nazozifanya nafanyia ndani. Kwa hiyo nisiende hata kwenye shughuli zangu? Nikienda iwe na kuogopa wewe, unaniambia natoroka?
Shani, wewe si kijike cha mbegu. Sasa nataka nikuone unyanyue mbaliga zako uondoke.
Kwa hiyo hizo shughuli nazozifanya nitazifanyia hapa.
Sikia, utamlinda huyu, sawa?
Sawa mkuu.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, ile umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu. Tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Yana ladha gani tena?
Sake la
Subiri wewe. Unajikuta ni mbea sana kule chuo, eh? Ila kuna mambo mengine hauyajui.
Kitu gani ambacho nisichokijua mimi? Kila kitu kinachotokea pale chuo lazima nikijue mimi.
Hivi unafahamu kama Shaibu sio mtu wa kawaida? Anabadilika badilika. Na yule demo aliyokuja kumfuata siku ile pale chuo ni mchawi, wewe unalijua hilo?
Hivi unamaanisha ama?
Kama nakutania ndo hivyo.
Hey!
Unataka kujifanya maneno hayo umeyasikia wewe, nitakuharibia.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, ile umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali na ndimu. Tulize maisha yana ladha gani? Yana ladha gani? Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, ile umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali.
Kwa Cox vipi?
Kawaida.
Kama kaa. Naona umenipigia simu. Umeniambia kuna shida hapa shule.
Of course.
Kuna shida gani?
Unajua Mariamu? Mamlaka kapigwa beto mwana.
Nani kampiga mzee beto?
Da, inajulikana mzee. Nani alipiga?
Basi sawa. Haina noma. Naondoka ali kwanza ila nitarudi. Sawa.
Swazi mzee.
Poa.
Chunga usije ukasema eti umekata tamaa, ile umekoma tena. Jua, jua kuwa maisha yana ladha ya chumvi, sukari, asali.
Bibi mamtu.
Safi.
Vipi nyumbani uko fresh?
Ah, nyumbani fresh.
Vipi umelipia ada?
Ndio, ada nishalipia, ndio maana leo nimekuja kuripoti chuo.
Ah, Allah nipe nini mimi? Na nilikuwa nateseka sana ujue.
Unajua nini?
Basi nyamaza Babna, usilie tena, si ujikaze Babna.
Usilie Babna, jikaze, atapona.
Nyamaza, sawa.
Nyamaza Babna.
Nyamaza basi, jikaze kidogo.
Basi pole.
Nyamaza sawa.
Atapona.
Atapona sawa. Jikaze basi, kama basi nimejikaza.
Jikaze.
Sake rafiki mwema kama mimi na sani bwaki usiku na mchana tukadidheni habaki shahidi ya Ayubu mamba yule babake aidhaki mambo akubashiri alishapitwa
Hivi Mariamu anaendeleaje?
Hali yake bado mbaya sana. Hivyo najitahidi sana kumbembeleza Babna awe na moyo wa uvumilivu japokuwa kidogo.
Ila asijali, Mungu atamsaidia, atakuwa poa tu. Pia ili tukio linaonekana jipya sana hapa shuleni na alikuwahi kutokea hata siku moja.
Roshma, hivi ulimwona Ansi?
Be. Hapana, sijamuona. Na hakuwepo leo maeneo haya.
Mimi nilimuona alikuwa yuko na Cox maeneo ya huku. Ukienda nahisi utamkuta.
Okay.
Unajua nini? Nilipokaa nyumbani nilikuwa nakwaza sana.
Really?
Yeah.
Cox, Ansi upo wapi?
Mwanangu vipi mbona shobo kibao eh? Sasa sio shobo katika maisha yako.
Shaibu, Shaibu, subiri basi. Huku unapoelekea sipo, tunapoelekea ni huku.
Sitaki kusikia jambo lolote zaidi ya kujua mamangu yuko wapi, sawa?
Sawa, nisikilize mimi. Tunapoelekea ni huku Shaibu. Subiri. Chande, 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 nimekuona. Jitokeze.
Zena, huyu ni nani? Na amekuja kufuata nini? Ikiwa wewe unajua kila kitu kwamba haruhusiwi yoyote kuja huku ikiwa si jamii yetu.
Wewe una ushahidi gani kama sio huyu mwenzetu? Na kama sio huyu mwenzetu, pita mkague.
Usinifanye mimi sina akili, na usinifanye nikarudia makosa au wewe kurudia makosa. Usije ukathubutu kuniambia kwamba nije kumchunguza, ila kwa sababu umetaka nije kumchunguza, nitafanya unavyotaka. Subiri. Nimebadilisha maamuzi.
Wewe endelea na safari zako, ila huyu namhitaji abaki hapa.
Kuna mtu yoyote aliyekuja hapa?
Hapana mkuu.
Subiri. Nilikujua. Nilikujua lazima utakuwa msaliti na umenisaliti.
Shaibu!
Subiri. Usifanye hivyo. Huyo unataka kumfanyia hivyo ni ndugu yako, na tena ndugu yako wa damu. Namaanisha mimi ni mama yenu na nyinyi ni wanangu.
Bado hamjamaliza. Hamjamaliza bado. Wewe unajiita Sindu.
Bado uzo wangu nimekuwa Kwenye mfumo wa kimani na nimelelewa na mama baba sijamtia machoni.
Baba alikufa.
Maisha yetu alikuwa jiwe sopumba kamaka na tukupewa dhaka, japo babako naitwa sadaka, bibi yako ndo mamangu, nasikitika hauna babu, alishatangulia kwa Mungu. Amen. Juzuu 30 haziko kifani kwangu, ila na uchache wa aya ndo anaongoza maisha yangu. Sina nasaba.